Naam, barabara kabisa. Ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Watu wanne wamepoteza maisha yao baada ya kuhusika katika ajali iliyohusisha matatu na lori katika barabara ya Meru kuelekea Isiolo. Lakini kama anavyoarifu Francis Mtalaki, jinamizi la ajali barabarani linaonekana kutuandama kwa siku tatu mfululizo tangu kuanza kwa mwaka huu.
Linaonekana kutuandama. Hii ni baada ya watu wanne zaidi kupoteza maisha yao usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Meru kuelekea Isiolo baada ya matatu yenye uwezo wa kubeba abiria 7 kugongana na lori.
Sasa venye shuttle ilikuwa inakuja, inaonekana dereva alikuwa amelala, si akaingia nini nyuma ya trailer.
Ni madai ambayo yanasemekana kutokana na uchovu aliokuwa nao dereva huyo na kusababisha ajali, wakati ambapo jamaa aliyenusurika hafahamu ni vipi alipojipata katika hospitali ya Kiirua anapopokea matibabu.
Just realized kwamba we were swayed directly to the vehicle. That's when I don't know whether I became unconscious, kwa sababu up to that one I knew nothing until when the police officers came to help me.
On arrival, he was unconscious. We received him. We took the x-rays, chest x-ray, pelvic x-ray, head skull x-ray, which had minor injuries.
Ajali ya leo imeongeza idadi ya waliofariki na kuwa zaidi ya watu 20 kwa siku tatu tu, hasa ikizingatiwa tangu mwaka huu kuanza kumekuwa na visa vingi vya ajali barabarani, huku idara ya trafiki wakitakiwa kukaza kamba zaidi kuzuia Wakenya kuendelea kupoteza maisha yao.
Na kwingineko kulikuwa na hali ya vuta ni kuvute baina ya maafisa wa utawala na kundi moja la vijana kutoka eneo la Bomet waliokuwa wakiandamana kwa kile walichokitaja kama kunyanyaswa na baadhi ya wasimamizi wa kaunti hiyo. Maafisa hao wa utawala walilazimika kuwazuia vijana hao ili kudhibiti maandamano hayo yaliyotatiza shughuli za kawaida za eneo hilo. Vijana hao walidai kwamba utepetevu na ufisadi katika serikali ya kaunti hiyo wamechangia pakubwa kwa wao kunyang'anywa baadhi ya afisi waliokuwa wakiimiliki hapo awali. Aidha, walimtaka gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
We want our Youth Empowerment Center back. Our main mission here is not to politicize anything, but we are just after what is rightfully ours as it is enshrined in the Constitution.
Our offices and our facilities has been taken away, and we are sounding now an alarm and saying we want our offices back.
Tukielekea katika eneo la Kitengela ni kwamba mali ya mamilioni ya pesa imeteketea moto katika karakana moja katika eneo hilo la Chuna katika mji wa Kitengela mapema hii leo. Ni mkasa ulioanza kwenye gari moja na kuenea hadi kwenye magari mengine matano yaliyokuwepo katika karakana hiyo iliyochomeka moto ambayo pia ilichomeka moto mapema hii leo. Moto huo pia ukusaza baadhi ya mashine zilizokuwepo ndani ya karakana hiyo, huku mmiliki wake akijaribu kujirusha kwenye moto huo baada ya kuiona mali yake ikiteketea moto. Kutokana na hali hii, wazima moto na walinda usalama walikuwa na wakati mgumu wakimzuia mmiliki huyo kuweza kuzua maafa zaidi.
Tunahitaji tuwe na kitu ya kuzima moto ukitokea. Kama sasa wakati hapa moto ilitokea, imechukua karibu saa 1 hivi wazima moto watoke Machakos waje hapa.
Inasemekana na wale ambao walikuwa hapa ni kama imetoka kwa gari moja ambayo ilikuwa kwa garage. Tunataka tu kuwashukuru wananchi kwa sababu ya vile ambavyo wamejitokeza kusaidia.
Na kwingineko, wakulima katika eneo la Burat, kaunti ya Isiolo, wanakadiria hasara baada ya ndovu kuingia kwenye mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa wa mimea yao. Licha ya jitihada zao za kutaka usaidizi kutoka kwa maafisa wa wanyamapori, tatizo hilo limeendelea kwa muda mrefu. Elvis Kosgei anatuarifu zaidi.
Wakulima hao kutoka eneo la Burati, kaunti ya Isiolo, wanakadiria hasara baada ya kundi la ndovu kuingia mashambani mwao na kuharibu mimea yao.
Licha ya jitihada ya wakulima Burat kujifunga masombo ili kuwafukuza ndovu hao, wanadaiwa kuvamia mashamba hayo kwa siku 4 mtawalia. Kulingana na Moses Losoipa ambaye ni mkulima wa eneo hilo, ndovu hao ambao hutoka kwenye mbuga ya wanyama eneo jirani wamemsababishia uharibifu mkubwa.
Ikifika usiku kila siku wanakuja hapa hivi wanatusumbua mpaka hata tumeamua kulala kwa shamba. Tunahakisha moto, tuko na moto tunajaribu kumulika, lakini tunaona maisha yetu iko hatarini. Tunaita KWS hawakuji.
Vilevile Salome Karuru ambaye ni mmoja wa waathiriwa amesema jitihada zao za kuwafikia maafisa wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori zimegonga mwamba na sasa anaitaka serikali kuwafidia kutokana na uharibifu huo.
Wanatuambia tuongojee mafomu, wananipatia hiyo mafomu naye iwezi ikanisaidia. Afadhalini serikali mtuangalie tukiwa watu wa Yanayakore huku tunakufa na njaa. Kuna watu wengi sana hata wanalala na njaa na wana chochote cha kupeleka hata watoto shuleni.
Aidha, Losoipa anadai utepetevu katika idara ya maafisa wa wanyamapori umechangia pakubwa katika janga hilo, hivyo wakulima wa eneo hilo wanatishia kujichukulia hatua mikononi mwao.
Huwa tunavumilia, huwa tunakuja mwezi wa 4 Disemba, mwezi wa 4 na Disemba. Kwa hivyo leo wamekuja ndovu nyingi zaidi.
Hili si jambo geni kwa wakulima kulalamikia uharibifu unaosababishwa na wanyamapori, lakini je, serikali ichukua hatua zipi kuwazuia wanyama hao?
Kwingineko, mshukiwa mkuu anadaiwa kuhusika na mashambulizi ya bomu yaliyotekelezwa na kundi la Al-Qaeda mnamo mwaka 1998, Abu Al-Alibi amefariki dunia. Abu Al-Alibi ambaye amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu na kitengo cha FBI alifariki hapo jana katika hospitali moja jijini New York baada ya kuugua saratani ya ini. Kabla ya kifo chake, Al-Libi alikuwa na kesi mahakamani kwa mauaji ya watu 244 na kuwajeruhi watu wengine 5,000 waliotekelezwa nchini Tanzania na hapa nchini Kenya mtawalia. Na mtazamaji, kufikia hapo sina ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi basi usikose kujiunga nami hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na tukini nyote alasiri njema.